Sheria Updates na Wakili Bashir Yakub.
Naitwa Bashir Yakub, ni wakili msomi mwandamizi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Leo tuko na mada nyingine tena nzuri kama kawaida yetu. Na leo tunajadili nini? Leo tunajadili swala la kuandika majina ya watoto kwenye ardhi. Inaweza kuwa ni kiwanja au ni nyumba. Wazazi wengi wamekuwa wakipendelea zaidi kuandika majina ya watoto kwenye ardhi. Unakuta baba au mama ananunua kiwanja, anamwandika mwanae, ananunua nyumba, anamwandika mtoto wake. Sasa katika kuandika huko wamekuwa wakikosea namna ya kuandika. Kulikuwa kuna makosa mengi ambayo wamekuwa wakikosea, ambapo makosa hayo yanasababisha mpaka ile namna yanavyoandika ionekane haina maana. Sasa leo ukiangalia hapo baoni unaona tumeandika hapa kwamba makosa ya kuandika jina la mtoto kwenye ardhi. Unaweza ukaona hapa ni makosa ya kuandika jina la mtoto kwenye ardhi. Kumekuwa kuna makosa mengi ambayo yanafanyika wakati wa kuandika jina la mtoto kwenye ardhi. Hilo ndilo jambo ambalo tunakwenda kulizungumzia leo. Tunaanza kwanza kujua tunapoongelea ardhi tunamaanisha nini? Tunamaanisha kuandika jina la mtoto kwenye kiwanja, kuandika jina la mtoto kwenye shamba na kuandika jina la mtoto kwenye nyumba. Hii tunapozungumzia swala la ardhi tunakuwa tunamaanisha hivi vitatu. Tunamaanisha kiwanja, tunamaanisha shamba, nyumba. Zaidi hivyo ndio ardhi yenyewe. Kwa hiyo tunaposema kuandika jina la mtoto kwenye ardhi, makosa, maanake makosa yanayofanyika wakati mnapokuwa mnaandika majina ya watoto kwenye viwanja, kwenye shamba pamoja na kwenye nyumba. Ni makosa gani hayo ambayo yamekuwa yakifanyika wakati mnapokuwa mnafanya maandishi ya kuandika watoto kwenye viwanja? Tutakuja kutizama ni makosa gani hayo wakati tunapokuwa tunazama kipindi hiki. Swala la msingi, usitoke hapo ulipo, hakikisha unakaa vizuri, unasikiliza vizuri, unamsikiliza wakili msomi mwandamizi vizuri, akuelezee ni namna gani makosa yamekuwa yakifanyika wakati wa kuandika jina la mtoto kwenye ardhi. Twende kwenye dondo yetu ya pili. Dondo yetu ya pili tunaongelea swala la kumiliki ardhi. Kumiliki ardhi manake unapokuwa unamwandika mtoto kwenye ardhi, utakuwa unamwandika katika haya, utakuwa unamwandika katika haya. Aidha utakuwa unamwandika katika hati miliki, au utakuwa unamwandika kwenye leseni ya makazi, au utakuwa unamwandika kwenye mkataba wa mauziano, au hapa kuna neno ofa. Utakuwa unamwandika, atakuwa anatokea kwenye ofa. Sio anaandikwa, atakuwa anatokea kwenye ofa kabla ya kupata hati miliki. Kwa hiyo tunaposema kwamba makosa yanayofanyika wakati wazazi wanapokuwa wanawaandika watoto wao majina yao kwenye ardhi, maanake wanakuwa wanawaandika katika haya. Aidha utakuwa unamwandika kwenye hati miliki, au utakuwa unamwandika kwenye leseni ya makazi, au utakuwa unamwandika kwenye mkataba wa mauziano. Kwa sababu umiliki wa ardhi au unapomwandika mtoto kwenye ardhi ni lazima umwandike katika haya. Aidha atakuwa yupo kwenye hati, jina lake mtoto wako umeliandika kwenye hati, jina la mtoto wako unaweza kuwa umeliandika kwenye leseni ya makazi, au jina la mtoto wako unaweza kuwa umeandika kwenye mkataba wa mauziano. Na wengi zaidi wanaandika pia kwenye mikataba ya mauziano, lakini kwenye hati miliki. Kwa hiyo kuna makosa ambayo wazazi wamekuwa wakiyafanya. Kuna makosa ya msingi ambayo wazazi wamekuwa wakiyafanya wanapokuwa wanafanya huu mchakato wa kuandika watoto aidha kwenye hati miliki, kwenye leseni ya makazi au mkataba wa mauziano. Kwa hiyo ukae usikize vizuri ni makosa gani hayo, ili na wewe uweze kujisahisha tunapokuwa tunakuelezea jambo hili. Kabla tujaenda huko kwenye makosa ambayo wazazi wanayafanya wanapokuwa wanaandika watoto wao kwenye viwanja au kwenye ardhi au kwenye nyumba au kwenye mashamba, tunataka kujua kwenye dondoo ya tatu kwamba kwa nini watu huandika majina ya watoto kwenye ardhi. Kwa nini mzazi ananunua kiwanja? Kwa nini mzazi ananunua nyumba? Kwa nini mzazi ananunua shamba na anaamua kumwandika mtoto wake? Sababu mara nyingi ni nini? Kwa nini asiandike jina lake? Kwa nini mzazi anafanya hivyo? Ndiyo dondoo yetu ya tatu ambayo tunaangalia. Sababu ya kwanza kwa nini wazazi hufanya hivyo ni swala la mirathi. Wazazi huwa wanaandika watoto wao kwenye ardhi, iwe ni nyumba, ni shamba au kiwanja, kwa sababu anaamini kwamba akimwandika mtoto wake na ikitokea bahati mbaya akaondoka, akafariki, au ni baba au ni mama, basi kwenye swala la mirathi mtoto wake atakuwa yuko salama. Na ni kweli kabisa, ukimwandika jina la mtoto kipindi ambacho utakufa, wakati umeshaandika kwenye kiwanja chako au kwenye nyumba yako jina la mtoto, ni kweli kabisa mtoto atakuwa salama, wala hakuna ubishi katika hilo. Lakini pia wengine huandika majina ya watoto badala ya kuandika majina yao kwenye ardhi, kwenye swala la kugawana mali pindi ndoa ikivunjika. Wengi huwa wanadhani kwamba ukinunua kiwanja au nyumba ukiandika jina la mtoto, manake ndoa ikatokea ikavunjika, hamwezi kugawana kile kitu kwa sababu tayari kinakuwa kimeshapewa kimeshaandikwa jina la mtoto, maanake kinakuwa sio cha baba wala sio cha mama, kinakuwa ni cha mtoto. Kwa hiyo hamwezi kukigawana. Kwa hiyo wengine huwa wanaandika kwa sababu hiyo, kuhofia kugawana mali pindi ndoa itakapokuwa inavunjika, na ni kweli. Wengine, sababu nyingine ni kutopenda mali zao zijulikane. Kuna baadhi ya watu hawapendi mali zao zijulikane. Mtu hapendi tu mali zake zijulikane. Kwa hiyo anaamua kununua shamba, anaamua kununua nyumba, anaandika majina ya watoto wake. Hapendi mali zake zijulikane. Sababu zake binafsi kwa nini hapendi mali zijulikane anajua mwenyewe, lakini sababu ndio hii kwamba hapendi mali zake zijulikane. Sababu nyingine ni mapenzi kwa watoto. Kuna watu wengine mapenzi yao, yani wanafili fahari, wanajisikia fahari kuona ana kiwanja, ana nyumba, ameandika jina la mtoto wake badala ya la kwake mwenyewe. Kwa hiyo hata mapenzi pia huwa inachangia. Kwa hiyo hii ndio sababu nyingi, na nyingine unaweza kuongeza hapa na kadhalika, kwa sababu haimaanishi kwamba kama tumesema hizi basi ndio hizi za mwisho, lakini unaweza kuongeza nyingine. Lakini kwa hiyo sababu ni hizi: mirathi, kugawana mali za ndoa, kutopenda mali zao zijulikane, lakini na pia mapenzi kwa watoto. Hizi ndizo sababu kwa nini watu wananunua kiwanja, mtu ananunua shamba, anaamua kuandika jina la mwanae. Twende dondoo ya nne. Dondoo ya nne inasema hivi: mtoto ambaye hajafikisha umri wa miaka 18 hawezi kumiliki ardhi moja kwa moja. Hapa kuna neno moja kwa moja. Sio kwamba hawezi kumiliki ardhi, ila hawezi kumiliki ardhi moja kwa moja. Sio kwamba hawezi kumiliki ardhi mtoto ambaye hajafikisha miaka 18, isipokuwa hawezi kumiliki ardhi moja kwa moja. Maanake ni nini? Tumesema kwenye dondoo, kumiliki ardhi moja kwa moja maanake nini? Maanake ni kwamba ikiwa wewe unaitwa Kasimu, kama hati yako au mkataba wa mauziano umeandikwa Kasimu hivyo hivyo, maanake unamiliki ardhi moja kwa moja. Ikiwa wewe unaitwa Deogratias, na ile hati yako imeandikwa jina lako, maanake wewe unamiliki ardhi moja kwa moja. Lakini mtoto ambaye hajafikisha umri wa miaka 18 haliwezekani jina lake likatokea moja kwa moja hivyo kwenye either ni mkataba wa mauziano au hati miliki, haiwezekani. Ndio maana tunasema kwamba mtoto ambaye hajafikisha umri wa miaka 18 hawezi kumiliki ardhi moja kwa moja, kwamba jina lake haliwezi kutokea moja kwa moja kama la kwako. Linatokeaje? Ndio kitu tunatakiwa tukiangalie. Tunasema kwamba umri wa kumiliki ardhi Tanzania moja kwa moja ni umri wa miaka 18. Ukiwa na miaka 18 manake ndio unaweza ukaruhusiwa kumiliki ardhi moja kwa moja. Yaani kwamba jina lako, kama mimi hapa naitwa Bashir Yakub, jina langu linaweza katokea kwenye nyaraka za kumiliki ardhi moja kwa moja Bashir Yakub, bila kuhitaji kitu kingine chochote. Haya, ndio hicho hapa tumesema mtu ambaye hajafikisha miaka 18 hawezi kumiliki ardhi moja kwa moja. Sasa inatupeleka mpaka kwenye dondo yetu ya ngapi? Ya tano. Tumesema hapo juu kwamba mtu ambaye hajafikisha umri wa miaka 18 hawezi kumiliki ardhi moja kwa moja. Tukasema kwamba mtoto ambaye hajafikisha umri wa miaka 18, mtoto wa mwaka mmoja, wa siku moja, miaka mingapi mingapi, hawezi kumiliki ardhi moja kwa moja. Sasa kama mtoto hawezi kumiliki ardhi moja kwa moja, anatakiwa amiliki vipi sasa? Tunakuja kueleza sasa. Hawezi kumiliki moja kwa moja, anamiliki vipi sasa? Ndio tunakuja kwenye dondo yetu ya tano hapa kwamba ambaye hajafikisha umri wa miaka 18 anatakiwa kumiliki ardhi chini ya usimamizi. Mtu ambaye hajafikisha umri wa miaka 18 anatakiwa amiliki ardhi lakini chini ya usimamizi. Sio kama wewe, mtu ambaye amefikisha miaka 18 na kuendelea, ambaye ni mtu mzima, anamiliki moja kwa moja, yani jina lake linaandikwa moja kwa moja. Lakini mtu ambaye hajafikisha umri wa miaka 18, mtoto sasa, wale watu ambao mnapenda kuandika watoto wenu kwenye viwanja, kwenye nyumba mnaponunua, hutakiwi kumwandika moja kwa moja. Ndicho kinachomaanishwa hapo tunaposema hawezi kumiliki moja kwa moja. Maanake jina lake huwezi ukaliandika moja kwa moja, isipokuwa utaliandika chini ya usimamizi, atakuwa chini ya usimamizi. Nitakuonyesha namna ambavyo inatakiwa iwe. Tunasema kama unanunua ardhi unataka kuandika jina la mtoto, usiliandike moja kwa moja. Nitakuonyesha hapa inavyotakiwa iwe. Kwa mfano, ngoja nikuonyeshe hapa.
Kwa mfano tuchukulie hii hapa. Huu ni mkataba wa mauziano. Tuchukulie kwamba huu ni mkataba wa mauziano. Sawa? Anayeuza ardhi anaitwa Fatuma Ali. Sawa eh? Alafu anayenunua anaitwa Chawa Mashaka. Kwa hiyo huyu Chawa Mashaka huyu ambaye ananunua, maana yake ndiye anakwenda kumiliki. Maana yake ni kwamba huyu anakwenda kumiliki moja kwa moja kwa sababu jina lake limeandikwa moja kwa moja. Huyu tunahesabu kwamba atakuwa ni mtu mzima kwa sababu jina lake limeandikwa moja kwa moja. Ni tofauti na mtoto akiwa ananunua ardhi. Mtoto ukiwa unataka kuandika jina la mtoto kwenye ardhi, unaandika, nataka nikuonyeshe hapa. Nataka nikuonyeshe. Yes, hii hapa. Unaweza kuona hapa. Tumeona ule mkataba wa moja kwa moja wa mtu ambaye amefikisha miaka 18, imekuwa imeandikwa Fatuma Ali na Chawa Mashaka, imeishia hapo. Lakini kama ni mtoto anaandikwa kwenye ardhi, utaandika Fatuma Ali, alafu ni mtoto unataka kumwandika kwenye ardhi, utaandika jina lako hapa wewe mzazi, Chawa Mashaka, alafu utaandika msimamizi au mlezi wa Patrick Chawa. Sasa huyu Patrick Chawa huyu ndo mtoto huyu. Patrick Chawa ndo mtoto. Sawa? Baba yake anaitwa Chawa Mashaka. Kwa hiyo utaandika kwamba anayenunua ni Chawa Mashaka ambaye ni msimamizi au mlezi wa Patrick Chawa. Kwa hiyo unaona kwamba Patrick Chawa huyu ambaye ni mtoto hawezi kukaa moja kwa moja hapa mpaka litangulie jina la mzazi au ambaye ni mlezi, alafu baadaye lije jina la mtoto. Tofauti na wazazi wengi ambavyo wamekuwa wakifanya. Wazazi wengi wamekuwa wakifanya ni kwamba mtoto kama ni Patrick Chawa anaandika moja kwa moja hapo kwamba mnunuzi ni Patrick Chawa. Jambo hilo ambalo ni makosa na haliruhusiwi kwenye sheria. Huwezi ukamwandika mtoto moja kwa moja isipokuwa mtoto yoyote yule kuanzia mwaka mmoja, kuanzia miaka miwili, ambaye hajafikisha umri wa miaka 18 akiwa ananunua ardhi ni lazima anunue ardhi chini ya mtu, chini ya msimamizi au chini ya mlezi, kama ambavyo nimekuonyesha hapa. Unaweza ukaona hapa. Unaona? Yes. Ni Chawa Mashaka, msimamizi au mlezi wa Patrick Chawa. Maanake Chawa Mashaka ni baba, alafu msimamizi mlezi wa Patrick Chawa. Huyu ndio mtoto. Hapa ndio maana huwezi kumwandika moja kwa moja hapa. Lazima awe chini ya usimamizi au mlezi. Huyu hajafikisha umri wa miaka 18. Kwa hiyo acheni kuwa mnafanya hivyo kwa sababu ni makosa kuandika jina la mtoto moja kwa moja. Hiyo ukiandika tutakuja kuona madhara yake baadaye. Na hata mahakama imekuwa ikiamua hivyo mara kwa mara kuhusiana na hilo jambo. Na mara nyingi wale watu ambao wameandika ardhi zao moja kwa moja kwa watoto majina yao bila kuweka majina ya wazazi au walezi pembeni, ule umiliki umekuwa ukiitwa umiliki batili. Yaani yule mtoto wako hamiliki, maana hiyo ardhi yako ipo kwenye hatari kubwa sana. Kuna maamuzi rufaa namba 466 ya mwaka 2022 kati ya Agapiti Fidelis Masika na Victoria Fidelis Masika dhidi ya Olivera Fidelis Masika. Hii kesi nadhani ipo hapa, nataka nikuonyeshe kwenye maktaba yetu. Kesi ya Masika, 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 ya ipo. Ya kesi hapa ya kina Masika ndio hii hapa. Hii kesi hii ni ya mwaka 2009. Ni ya mwaka 2009. Katika hiyo kesi ya kina Masika hiyo, jaji wamerifaa kesi ya Asha Juma Hawa dhidi ya Juma Zakumba, ambapo walikuwa wanaelezea ile swala la mtoto kumwandika kwenye ardhi moja kwa moja. Ukisoma hii kesi utaona kwamba ni kesi ya muda, ni kwamba huyu aliandikwa kwenye kiwanja mwaka 64. Aliandikwa kwenye kiwanja, lakini yeye alikuwa amezaliwa mwaka 1954. Sasa mahakama imekuja kugundua kwamba ukizaliwa mwaka 54 mpaka alipokuja kuandikwa kwenye kiwanja mwaka 1964, maana yake alikuwa na miaka 10 peke yake. Kama alikuwa ana miaka 10, maana yake alikuwa hajafikisha ule umri wa miaka 18 ambao ndo anaruhusiwa kumiliki ardhi. Na mahakama ikaja kusema kwamba at that time she had not attained the age of majority, kwamba katika muda huu alikuwa alifikisha umri wa miaka 18. Inaanzia hapa, ngoja nianzie hapa. Anasema in 1964 when the letter of offer was issued, kwamba mwaka 1964 ambapo aliandikwa sasa kwenye kile kiwanja, it could not have been issued to the appellant, kwamba hakutakiwa kuandikwa. Kwa nini hakutakiwa kuandika? Ndio anakuja kuelezea hapo kwamba at that time She had not attained the age of majority, kwamba muda huo alikuwa hajafikisha umri wa miaka 18. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba kutokana na kuandikwa kwake huko, basi katika hii kesi ukisoma utaona kwamba yule mtu umiliki wake uliweza kufutwa kwa sababu alikuwa hajafikisha umri wa miaka 18. Kwa hiyo ni jambo serious kidogo, wazazi lazima wawe makini, wajue kwamba ukimwandika mtoto kwenye kiwanja chako, ukimwandika mtoto kwenye nyumba moja kwa moja bila kufuata utaratibu ambao nimeueleza hapo kwamba lazima lianze jina la mzazi alafu lije la mtoto, basi moja kwa moja ununuzi huo unakuwa uko batili. Twende segment ya saba. Tunasema kwamba kama kuna wazazi wameandika majina ya watoto moja kwa moja, ni kitu gani wa kufanya? Yaani wewe hapo ulipo tayari watoto wako umeshawaandika kwenye ardhi yako moja kwa moja. Yaani mtoto umeshamwandika jina lake moja kwa moja, lipo kwenye kiwanja, umenunua kiwanja, umeshamwandika mtoto wako, umenunua nyumba, tayari mtoto wako ameandikwa pale. Ni kitu gani unaweza ukafanya sasa? Ni kitu gani ufanye? Tunasema kwamba wakabadilishe mara moja kwa sababu ni batili. Kitu ambacho unaweza ukafanya pekee, nenda kabadilishe, uandike katika utaratibu ambao tumeueleza. Kaandike katika utaratibu ambao tumeueleza. Na utaratibu ambao tumeueleza tumesema ni huu hapa ambao uko hapa. Yeah, utaratibu ambao tumeueleza ni huu hapa, ni kwamba unaandika jina lako mzazi, alafu unasema msimamizi au mlezi wa, unaandika jina la mtoto hapo. Usiandike jina la mtoto moja kwa moja bila kuweka jina la mzazi na mlezi. Huo ndio utaratibu ambao unaweza ukautumia. Kwa hiyo kama wewe ni mzazi umenunua kiwanja lakini umeandika jina la mtoto, haraka sana nenda kabadilishe ukaweka katika utaratibu huu. Utaona hapa, nataka nikuonyeshe kwamba hata hati miliki ambazo zinatolewa ardhi na zenyewe huwa zinaandikwa hivyo hivyo. Uje uone mfano wa hati. Huu ni mfano wa hati imetolewa kopi. Unaona? Unaona kwamba hati imesema kabisa hapa. Inasema hivi: this is to certify that fulani fulani, hapa maana kulikuwa kuna jina la mzazi, are the guardian of, chini ya usimamizi wa au chini ya ulezi wa, ndio hii kitu nilikuwa nakwambia. Alafu inafuata jina la mtoto hapa, ambaye kwenye mabano wameandika tena ni minor, kwamba huyu ni mtoto. Unaelewa vizuri kwamba huyu ni mtoto. Hii ni hati, kopi ya hati. Unaona eh? Unaona nayo pia imeandikwa hivyo kama nilivyokueleza kwamba inaanza jina la mzazi au mlezi, hapa chini inakuja guardian of au mlezi au msimamizi wa, alafu inakuja jina la mtoto. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyotakiwa kuandika. Usiandike jina la mtoto kwenye kiwanja moja kwa moja, utakuwa hujafanya chochote. Haya, dondoo ya 9 tunasema akifikisha umri wa miaka 18 liandikwe jina lake moja kwa moja. Yes, ukiwa umemwandika ni mtoto, atakapokuwa akafikisha umri wa miaka 18 unaweza ukaandika jina lake moja kwa moja hapa, kwa sababu tayari anakuwa ameshafikisha umri wa miaka 18, na unaondoa jina lako wewe ambaye ulikuwa ni mlezi na linaingia jina lake, kwa sababu ameshafikisha umri ambao anaruhusiwa moja kwa moja kumiliki ardhi. Haya, tutazame sasa faida za kuandika jina la mtoto kwenye ardhi. Dondoo ya 10. Pamoja na kwamba wazazi wamekuwa wakikosea kuandika majina ya watoto kwenye ardhi, pamoja na makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya katika kuandika majina ya watoto kwenye ardhi, lakini bado jambo la kuandika mtoto kwenye ardhi linayo faida kubwa sana ikiwa utafuata utaratibu mzuri wa kisheria kama ambavyo tumeeleza. Ikiwa utafuata utaratibu mzuri wa kisheria kama ambavyo tumeeleza, swala la kuandika jina la mtoto kwenye ardhi lina faida kubwa sana. Faida ya kwanza, naweza kukueleza. Tunasema mzazi akifa, ile ardhi inaingia kwa mtoto moja kwa moja. Kumekuwa kuna matukio mengi sana ambayo baada ya wazazi kuondoka ndani ya dunia hii, watoto wamekuwa wakinyang'anywa mali na hasa ardhi. Unakuta umefariki, umewacha watoto wana nyumba, umewacha watoto wana viwanja, ndugu au watu wengine wowote wanaweza kuwadhulumu zile mali kwa sababu hazikuwa pengine katika mpangilio mzuri. Lakini unapokuwa umemwandika mtoto jina katika utaratibu mzuri, maana yake ni kwamba hata ukifa ile kisheria inaingia moja kwa moja kwa jina lake. Hii mali hata ikiingia kwenye mirathi haiwezi kugawiwa, itaingia tu kwenye mirathi kwa sababu kuna jina la mzazi, lakini haiwezi kugawiwa. Inahesabika kwamba hii mali ulishampa mtoto moja kwa moja hata kabla ya kufa kwako, kwa sababu kuna jina lake. Kwa hiyo inahesabika kwamba wewe ulikuwa umeshampa mtoto wako. Kwa hiyo ukifa inasaidia sana kwamba hakuna au sio rahisi watoto wako kuweza kudhulumiwa zile mali, kwa sababu automatically au moja kwa moja wewe ukifa unaondoka wewe, basi inakuwa imeingia kwenye jina lake moja kwa moja. Na tumesema kwamba hata ukifanya mirathi itaingia kwenye mirathi kwa sababu kuna jina lako pale, lakini haiwezi kugawiwa kwa sababu inahesabika kwamba ulishaitoa zawadi kwa mtoto wako. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, haiwezi kuuzwa ama kukopea kirahisi. Wewe mwenyewe unajua kwamba unaweza ukawa na shida zako unahitaji kuiuza, unaweza ukawa na shida zako unahitaji kukopea, lakini ukishaandika jina la mtoto maanake kunakuwa kuna ugumu katika kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ni faida pia ya pili. Faida ya tatu ni namna nzuri ya kuweka akiba ya mtoto. Wazazi wengi akiba zao za watoto imekuwa ni kuwawekea fedha benki. Ni vizuri kuweka fedha benki, ni vizuri kuweka fedha, lakini nzuri zaidi ni kuwawekea akiba katika ardhi, kwa sababu ardhi siku zote huwa inapanda bei. Ni mara ngapi mwae kusikia wanakuambia siku hizi viwanja vimeshuka? Sio rahisi. Ardhi siku zote huwa inapanda thamani. Kwa hiyo ukiwekeza kwa kununua ardhi na ukawa unaandika majina ya watoto wako, lakini katika utaratibu mzuri ambao nimeueleza hapa, basi inakuwa ni faida kubwa sana. Lakini kitu kingine tunasema kwamba inatengeneza uaminifu baina ya wanandoa, kwa sababu wakati mwingine kama ni baba ndani ya familia, kila mali ikinunuliwa inaandikwa jina lake, kila mali ikinunuliwa inaandikwa jina lake. Mama wakati mwingine anaweza akawa na wasiwasi kwamba inakuwaje tuko pamoja hapa tunatafuta wote, halafu kila mali ikinunuliwa inakuwa inaandikwa jina la mzee. Lakini ikiwa kwenye jina la mtoto, mama hawezi kuuliza kwa sababu anaamini mtoto ni kwake na hakuna shida. Mtoto anakuwa kama refari katikati. Kiwanja hakijaandikwa jina la baba wala hakijaandikwa jina la mama, kimeandikwa jina la mtoto. Kwa hiyo kila mtu anakuwa ameridhika. Kwa hiyo faida nyingine ni kwamba inatengeneza uaminifu wa mali. Haya, nikupitisha haraka, tulikuwa tunaongelea nini leo? Tulikuwa tunaongelea makosa ya kuandika jina la mtoto kwenye ardhi, kwamba wazazi wamekuwa wakiandika watoto kwenye ardhi, yaani ananunua kiwanja, ananunua shamba, ananunua nyumba, anaandika jina la mtoto wake. Tumesema hilo jambo ni zuri, lakini wamekuwa wakikosea namna ambavyo wanaandika. Tukasema kwamba tunapoongelea ardhi, tunaongelea kiwanja, tunaongelea shamba, tunaongelea nyumba. Tukasema kwamba kumiliki, yani sehemu ambako watoto wanaandikwa, inaweza ikawa kwenye hati miliki, inaweza ikawa ni leseni ya makazi au mkataba wa mauziano. Haya ndiyo maeneo ambayo wazazi wakinunua ardhi ambayo huwa wanaandika watoto. Tunasema kwa nini watu hupenda kuandika majina ya watoto? Tukasema kwamba watu wengi sana hupenda kuandika majina ya watoto kwa sababu ya mirathi. Akifa anataka ile mali iende kwa mtoto wake moja kwa moja, mtoto wake asije akadhulumiwa. Wengine huogopa kwamba mali za ndoa, wakija kugawana ndoa labda ikivunjika wanaweza kugawana mali, kwa hiyo bora iwe kwa jina la mtoto. Wengine hawapendi tu mali zao zijulikane, na wengine wanafanya hivyo kwa ajili ya mapenzi kwa watoto. Tunasema kwamba mtoto ambaye hajafikisha umri wa miaka 18 haruhusiwi kuandikwa kwenye ardhi moja kwa moja. Na tukaelezea tunaposema moja kwa moja tunamaanisha nini. Tukasema kwamba haruhusiwi kuandikwa kwenye ardhi moja kwa moja, kwamba usiandike jina lake peke yake. Nimekuonyesha hapa namna ya kuandika, kama unakumbuka, nimekuonyesha hapa namna ya kuandika. Tukasema kwamba mtoto asiandikwe kwenye jina moja kwa moja. Linaanza jina la mzazi au mlezi, alafu katikati hapa inakuja msimamizi au mlezi wa, huku mwisho ndio linakuja jina la mtoto. Kama haijaandikwa hivi na umemwandika mtoto wako, hiyo ni batili, na haraka sana nende kafanya mabadiliko, kwa sababu ardhi yako ipo katika ubatili mkubwa sana na lolote linaweza katoka katika ardhi yako. Tukaelezea maamuzi ya mahakama rufaa na mahakama kuu ambayo inaongelea jambo hilo. Lakini pia tukasema kama kuna mzazi ameandika majina ya watoto bila kufuata utaratibu nilioeleza, basi wakabadilishe mara moja, kwa sababu wapo katika ubatili mkubwa sana. Tukasema kwamba ukiwa umemwandika mtoto akifikisha umri wa miaka 18, unaweza ukaenda ukabadilisha, ukaweka jina la kwake peke yake, ukaondoa la mzazi ama mlezi. Lakini pia tukasema kwamba faida za kuandika jina la mtoto ziko nyingi. Tukasema kwamba mzazi akifa, ile mali inaingia moja kwa moja kwenye jina lake, inahesabika kwamba mzazi alikuwa ameshampa zawadi mtoto wake, kwa hiyo hiyo mali inakuwa ni ya kwake moja kwa moja. Tukasema kwamba haiwezi kuuzwa kirahisi. Wewe mwenyewe unaweza ukawa na shida zako, ardhi umenunua, lakini kama umeandika jina la mtoto katika utaratibu niliouelezea mzuri, sio vile mnavyojiandikia, ardhi inakuwa iko salama. Lakini tukasema kwamba ni namna nzuri ya kumwekea mtoto akiba, badala ya kumwekea tu fedha benki, unaweza kumnunulia ardhi ukawa unamwandika, lakini katika utaratibu mzuri ambao nimeueleza, sio vile ambavyo mnafanya mnawaandika majina yao moja kwa moja bila kuwepo majina ya wazazi na walezi. Lakini pia tukasema inatengeneza uaminifu baina ya wanandoa kwamba kila mtu anajihisi yuko salama kwa sababu mali zimeandikwa jina la mtoto, hazipo kwenye jina la baba wala jina la mama. Otherwise, nimekuwa nikikwambia kama unakuwa unapitwa na mada nyingine ambazo tulikuwa tukijadili, Tumekuwa tukijadili mambo mengi hapa kwenye hiki kipindi. Tumekuwa tukijadili masuala ya mirathi, tumekuwa tukijadili masuala ya ndoa, tumekuwa tukijadili masuala ya ardhi, masuala ya makampuni na mambo mengi. Kama yatakuwa yamekupita, basi nenda kwenye ukurasa wangu wa Instagram, andika Advocate Bashir Yakub, ufollow, manake kila tutakachokuwa tunakiposti pale wewe utakuwa unakipata moja kwa moja na kuweza kushibisha ubongo wako. Otherwise sina la ziada. Jina langu zuri naitwa Bashir Yakub, ni wakili msomi mwandamizi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Tukutane katika kipindi kingine kizuri zaidi ya hiki cha sheria. Asante sana.
Sheria Updates na Wakili Bashir Yakub.